Kama umesikia kila tukijadili hapa ICT, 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 sijui mkutano Arusha, unasikia unasema kwani hichi ni kitu gani? Kitaweka impact kwako. Lakini kabla ya yote, sijaweka utambulisho na mambo yote, Mwanne, hebu tuwashukuru Tigo.
Tunashukuru sana Tigo kwa kutuwezesha hapa muda wote, saa zote. Tuna enjoy, tunajidai, tunatamba kifua mbele kwa sababu yao wametuweka juu kabisa. Nao wanakwambia live it, love it. Umesha testi Zali tayari? Kama bado hujatesti Zali, ingia katika uwanja wako wa message, andika neno Zali kwenda nambari 15305 kwa ajili ya kujinyakulia yale mapesa taslimu ambayo yanatoka kila saa, kila dakika, watu wanajishindia mapesa. Kuona subiri nini? Na kumbuka unavyozidi kucheza mara kwa mara ndipo unapoisogelea nafasi ya kuishinda ile milioni 200 katika Grand Winner. Milioni 200 hii hapa ya Kitanzania unaikamata ndugu yangu kwa kuandika tu message ya neno Zali kwenda nambari 15305. Hutumii jasho wala kubeba zege. Tigo, live it, love it.
Live it, love it. Sasa ndugu zangu, tuko na Mr.
Tuko na Mr. Tumaini humu ndani.
Tumaini, lakini sasa kabla Mr. Tumaini hajaongea kitu chochote, maana ana mambo mazito kwa ajili yetu.
Ndio, ndio. Naam.
Mimi nataka niwaambie kwanza namna ya kujisajili na ICT, kwa sababu tunaelekea mkutano mkuu, umeelewa, ya Arusha pale.
Ndio.
Sasa sio mbali sasa, mpaka sasa hivi unaona.
Tarehe 20 mpaka 22. Takriban siku mbili hivi tutakuwa nao Arusha.
Kwa hiyo sasa hivi sasa tukiwa tunaelekea huko, nataka niwaambie kwamba Tume ya Tehama ICT Commission inawakaribisha zaidi na zaidi wataalamu wa Tehama kujisajili na kutambuliwa rasmi na mamlaka zote za nchi. Jamani, hichi ni kitu kikubwa. Ni rahisi sana jinsi ya kujiunga, fuata hatua hizi. Sawa sawa. Ingia website ya iprs.ictc.go.tz kwa ajili ya kuomba kusajiliwa kwanza. Alafu kisha bonyeza create account. Utaona pale create account, bonyeza. And then baada ya kufunguka, jaza taarifa zako kwenye fomu maalumu. Mwisho utaweka username na password. Umeelewa? Yaani jina lako ambalo utakuwa unalitumia na password yako. Na kisha hatua inayofuata utahifadhi taarifa zako. And then baada ya kupata username na password yako, ingia kwenye mfumo sasa. Alafu fuata maelekezo na chagua category unayotaka, mfano ICT professional, au unaweza ukaweka ICT technician au ICT consultant au ICT affiliate. Wewe unachokitaka, mimi sijui unataka nini. Wewe weka, unajua mwenyewe. Alafu kisha hifadhi taarifa zako. Baada ya kumaliza bonyeza submit ili upate namba ya malipo ya ada ya maombi. Ni kiasi kidogo tu, 20,000 ndugu zangu.
Za Kitanzania.
Lipia za Kitanzania. Lipia ada ili uendelee kuweka taarifa zako katika mfumo. Jaza taarifa zinazohusika na kuweka vyeti na CV. Alafu kisha bonyeza neno submit. Uchambuzi utafanyika na taarifa ya usajili wako utapata kwa njia ya barua pepe ndani ya siku 90 tu. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0738 17 1742 au tovuti ya iprs.ictc.go.tz. Sijui umenielewa ndugu yangu, tunaenda kidigitali zaidi. Na ndio maana mwana amekwambia humu ndani leo tuna mambo mazito. Tuko na Mr. Tumaini Magila ambaye ni coordinator wa mkutano mkuu ICT. Jambo letu Arusha limeanza kupamba moto.
Katika
Tumaini, karibu sana.
Asante sana, nawashukuru sana, tunawashukuru sana East Africa TV kwa kutukaribisha na kuwa nasi. Mmekuwa nasi kwa muda mrefu.
Na tunaendelea kuwa pamoja na nyinyi.
Asanteni sana.
na kwa faida tu ya mtazamaji, kwa lugha nzuri nyepesi laini ya kuweza kumuongezea uelewa aliyokuwa nao anaposikia Tume ya Tehama, huyu Mtanzania aelewe nini kwanza?
Okay. Yeah. Tume ya Tehama ni tume iliyo chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Inajihusisha zaidi katika kufanya promotion ya masuala ya ICT hapa Tanzania, lakini vile vile kuwezesha wabunifu mbalimbali waweze kuonyesha ubunifu wao, lakini vile vile Tume ya Tehama inajishughulisha na masuala ya registration kama ulivyosema Najma. Kwa ujumla Tume ya Tehama inasaidia nchi katika kusonga mbele na hasa katika nyanja mbalimbali katika masuala ya events, conferences, na vile vile inajihusisha zaidi na katika masuala mazima ya kufanya training mbalimbali. Yeah.
Tarehe 20 mpaka 22 kuna mkutano mkubwa ambao unafanyika Arusha.
Yeah.
Dhumuni kuu la mkutano huu ni nini na mambo gani ambayo yanakwenda kufanyika hapa kwa faida ya mtazamaji?
Okay.
Na kwa sababu wanatutizama pia kila siku na wanasikia tunasema, pia tuwaeleze mkutano huu unawahusu hasa kina nani.
Mkutano huu unawakutanisha wadau wa Tehama kutoka nchi mbalimbali, serikali na sekta binafsi, biashara ndogo na za kati, Itawakutanisha wanataaluma wa TEHAMA, wajasiriamali wa TEHAMA na tasnia mbalimbali ya biashara. Kwa hiyo huu mkutano umejikita zaidi katika kuangalia masuala ya TEHAMA hapa nchini. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga taifa la kidijitali, kubadilisha fursa za ushindani za dijitali, na mkutano huu utazinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri wa Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna baadhi ya matukio muhimu ambayo yatafanyika katika mkutano huu. Obviously kutakuwa kuna kikao cha wawekezaji, kutakuwa kuna maonyesho ya biashara za TEHAMA. Mwaka huu vile vile umesema kutakuwa kuna tuzo za TEHAMA, mmekuwa mkipromote sana hii.
Yeah, tuzo.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kwa mwaka huu hivyo ndio vitu ambavyo vitafanyika katika mkutano wetu wa mwaka huu.
Tunataka tuende mapumziko mwanne.
Okay, sawa sawa. Yes.
Ehe, kwa nusu saa hii tumethaminiwa na udhamini mkubwa kabisa wa Tigo Live It Love It. Tunavyoenda mapumziko, nataka Mr. Tumaini akirudi hapa atuambie kuhusiana na swala la soft center. Inawezekana hata hamna mtu anayeelewa kwa kweli. Itabidi tuje tuelezewe. Bado tuko na Mr.
Bado tuko na Mr. Tumaini na tuna jambo letu Arusha tarehe 20 mpaka tarehe 22 kwa ajili ya watu wanaotumia masuala mazima ya TEHAMA, na kauli mbiu tunataka Tanzania ya kidigitali zaidi.
Tumaini na ndio.
Nataka tuambie vitu gani vya msingi ambavyo wanahitaji wa Tanzania wafahamu.
Digital zaidi. Kwanza kuhusiana na swala la tuzo.
Karibu.
Hizi tuzo zikoje?
Na pamoja na nafasi 10 ambazo zimetolewa na wizara.
Tunazungumzia nafasi 10, nafasi gani?
Ewa.
Sawa, kwanza nitaanza na tuzo za TEHAMA. Tuzo za TEHAMA mwaka huu tulikuwa na kategori 20 na tumepata response nzuri sana kutoka kwa watu wamenominate, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuwapata wale ambao wamependekezwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakapokwenda Arusha tutaweza kuwatambua watu binafsi, biashara, taasisi, wadau wengine wa TEHAMA ambao wanajitahidi kuweka Tanzania kwenye ramani kama nyota inayoibua katika teknolojia ya habari.
Sasa.
Kwa hiyo tutatoa tuzo na watu wote ambao watakuwa wamependekezwa na ambao watakuwa wamekizi vigezo watapewa tuzo zao mbele ya mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri
Ndio.
Waziri Mkuu wa nchi yetu jamani.
ya Tanzania. Yeah. Lakini katika suala zima la nafasi 10, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imetoa nafasi 10 za upendeleo kwa wabunifu au wafanyabiashara wanaochipukia wa TEHAMA kuweza kujiandikisha kwenye platform ya Soft Center, ili sasa wadau wowote wale wenye suluhisho lolote linalohusiana na masuala ya social media ambazo wametengeneza, ambazo hazijaanza kutumika lakini wanazo, hazijaanza kutumika, waje wajiandikishe kwenye Soft Center ili wizara kwanza iwatambue, lakini vile vile iweze kuwasaidia katika mambo mbalimbali ambao wao pengine watakuwa wamekwama kabla hizo biashara zao hazijaweza kutoka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana wote wenye suluhisho lolote linalohusiana na masuala ya social media au mifumo ya social media ambayo imetengenezwa hapa Tanzania waweze kujiandikisha kwenye platform yetu inaitwa softcenter.ictc.go.tz, na hawa watatambulika na tutawachagua 10 watakwenda Arusha kwa ajili ya kutambuliwa na kupewa kipaumbele.
Oh.
Mtazamaji, mdau, wewe ambaye umeguswa katika nafasi hiyo, changamkia fursa. Nafasi za upendeleo 10, wizara imetambua mchango wenu na inataka kuwapa nafasi ili na nyinyi kuvuka katika hatua moja kwenda nyingine. Msizubai zubai, changamkieni hiyo fursa. Mlipata uzuri eh? Basi sawa. Mchakato mzima ulikwendaje? Changamoto, vuta ni kuvute, mpaka hatimaye kuja kupatikana yule mshindi katika kategori zote 20 ambazo mlikuwa nazo.
Maana
Hebu tudogezee kidogo.
bado sijatangazwa mwanne.
Si bado, si ndio? Lakini kuna ile vuta ni kuvute.
Wewe leo usivunje juu.
Kategori 20 watu lazima watakuwa wameumiza sana vichwa.
Kwanza tu niseme mshindi bado hajapatikana.
Bado.
Ndio.
Bado tuko kwenye mchakato wa mwisho wa kufanya verification, kwa sababu waliokuwa nominated ilibidi watumie waweze kuverify zile shughuli ambazo wamezifanya, lakini bado tutakwenda kwenye jopo la majaji ambao wataangalia kila mmoja ambaye amependekezwa, kila mmoja ndani yake itaangaliwa vigezo ambavyo tumeviweka, akiwa amekizi basi lile jopo la majaji litaweza Kumteua mshindi.
Ndio.
Kwa hiyo bado hatujapata mshindi.
Bado tuko mchakatoni.
Bado tuko mchakatoni.
Lakini ukiangalia kila mtu anamzidi mwenzie.
Kwa kweli ushindani umekuwa ni mkubwa sana katika baadhi ya category na watu wengi wamejitokeza sana kufanya kuwapendekeza watu.
Na sisi tuwapongeze sana ICTC kwa sababu ya kuanzisha hizi tuzo. Sio tu ni tuzo, lakini zimefanya watu waone kwamba hivi vitu vipo jamani, na kuna umuhimu.
Kabisa.
Yaani mmechangamsha vijana damu, wamechanganyikiwa sasa hivi, jamani ningejua mapema, ningejua mapema.
Yeah.
Lakini naona next time watu watakuja kwa spidi zaidi. So walioingia tunawatakia kila laheri, lakini tunajua wote ni washindi, wanafanya kazi njema, maana kwa kuwatambua nyie tu tayari inaonyesha juhudi zao. Lakini tuzungumzie, kutakuwa kuna maonyesho labda kule, exhibitions hapa na pale, ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinaendelea kule?
Kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu kutakuwa kuna maonyesho makubwa sana kwanza ya bidhaa za Tehama.
Oh.
Kumbuka kwamba kuna watu wengi ambao wanatengeneza hizi bidhaa za Tehama, lakini vile vile kutakuwa kuna washiriki mbalimbali wa ICT wa Tehama ambao watakuja kwa ajili ya kuonyesha ubunifu. Kwanza kutakuwa kuna maonyesho ya ubunifu, kutakuwa kuna maonyesho ya bidhaa za Tehama ambazo zimetengenezwa nchini na Watanzania nchini kwetu hapa, na kuna vijana wengi sana wana bidhaa za Tehama ambazo wamezitengeneza wao wenyewe.
Zimetengenezwa nchini kwetu. Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni fursa wao kuzionyesha na watu wengi watakuja kwa ajili ya kuziona. Tunawakaribisha Arusha watu waje waweze kuziona na kuona kwamba ubunifu wa Tanzania, kwamba sisi wa Tanzania tunaweza.
Upo.
Na vijana wengi sana wamejitokeza kutaka kuleta bunifu zao zionekane katika nani. Kwa hiyo huu ni mkutano mkubwa sana wa wadau wa Tehama, lakini si wadau tu, wananchi mbalimbali, sekta binafsi na biashara ndogo ndogo ambao wataweza kuja kwa ajili ya kufanya maonyesho yao.
Okay, sawa sawa. Ni jambo kubwa sana ambalo mmefanya kwa vijana ambao mara nyingi wamezoea watu wanaangaliwa katika idara fulani, tuzo za muziki, tuzo sijui za nini, lakini mmekuja kugusa katika vichwa vya watu, watu wanaumiza vichwa, wanatengeneza vitu vyao,
Ndio.
Yaani.
lakini mwisho wa siku hawaonekani. Kwa hichi kikubwa ambacho mmekifanya, mmekwenda kugusa maisha ya watu wengi sana ambao huko nyuma hamna mtu anayemtambua, na ina maana katika hizi nafasi 10 ambazo zimetolewa na wizara zitakuja kuwa chache. Lakini katika kumpa na faida huyu mtazamaji, tumesema mkutano utafanyika Arusha, lakini watambue Arusha ni maeneo gani, katika viwanja vipi, ili na wao wajiandae, na imani mtakuwa mmetengeneza ajira sana kubwa Arusha, kwa sababu siku mbili na wao watakuwa wanaingiza income kwa namna moja ama nyingine.
Na hapo wanaokuja pia unaweza ukagusia ukatuelezea kwamba ni wanakuja wale ambao wanahusika zaidi na tuzo, wa kidigitali zaidi, ama yoyote pia anayetamani kuwepo tu ajifunze. Kwa sababu tumeshajua kwamba kutakuwa kuna maonyesho na fursa nyingi pale.
Ni kweli kabisa, tunategemea zaidi ya watu 1000 wafike Arusha, na tumekaribisha watu wa tasnia mbalimbali, watu wa Tehama, lakini vile vile watu watakao kuja kupokea tuzo zao wote ambao wamekuwa nominated, ambao wamependekezwa, wote watakuja Arusha, ndio watakuja kujua mshindi pale.
Wow.
Lakini vile vile kama nilivyosema awali, tunawategemea watu 1000 na mkutano utafanyika katika ukumbi wa AICC Arusha, Arusha International Conference Center, na utaanza tarehe 20 mpaka 22. Lakini kuanzia tarehe 19 tutakuwa na hayo maonyesho ambayo yatafunguliwa kwa mtu yoyote yule.
Okay.
Watu wa Arusha, watu wa wote, yatakuwa kuanzia tarehe 19
Oh. Kuanzia tarehe?
Mwezi huu.
mwezi huu maonyesho ndio yatafunguliwa rasmi na yatakuwa kwa kila mtu yeyote yule, hakutakuwa na kiingilio chochote siku ya tarehe 19.
Hamna ada yoyote na hakuna utaratibu labda anatakiwa sijui ajiregister kwanza ama yeye anakuja tu.
Kwenye maonyesho ni mtu yeyote anaruhusiwa kuja, lakini kuanzia tarehe 20 ni wale tu ambao wamejiandikisha na wamelipia ndio wataruhusiwa kuingia kwenye ukumbi.
Okay. Bado kuna nafasi za kujiandikisha na kulipia labda ama tayari tumejaa?
Tunakaribisha watu wengi, ukumbi ule unabeba watu 3000. Kwa hiyo tunakaribisha watu wengi zaidi waweze kujiandikisha.
Jamani hii. Aha.
Ndio.
Okay, basi unaweza ukatuelezea kwa sababu bado nafasi zipo na kuna mtu ambaye pengine ndo anasikia leo na ameshajua kwamba kuna maonyesho anataka awepo akajifunze vitu fulani. Tuelezee namna ya kujiregister ama kulipia hiyo ada.
Okay. Kujiregister, unakwenda kwenye tovuti yetu ambayo inaitwa TAIC, ni taic.ictc.go.tz.
Yaani ni TAIC.
C, yes. .ictc.go.tz. Hiyo ndo tovuti ambayo mtu anaruhusiwa, atakwenda atajiandikisha na ataweka details zake tu, jina lake, namba yake ya simu, atajiregister. Alafu sasa akikamilisha atatumiwa ujumbe kwenye email yake, pamoja na control number ya kufanya malipo.
Ya malipo ambayo ni kiasi gani malipo hayo?
Yeah. Kwa malipo kwa ambaye sio memba, ambaye hajajiandikisha, sio mtaalamu wa TEHAMA, ni shilingi 400,000 tu kwa siku, kwa ambaye sio mtaalamu wa TEHAMA.
Kwa ambaye sio mtaalamu.
Lakini kwa wale wataalamu wa TEHAMA ambao wamejiregister kwenye mfumo wa IPRS watalipa shilingi 350,000 tu.
Oho, okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio pesa nyingi, ni hapo tu, afu una pesa ndogo ndio kupata vitu vingi.
Yeah.
Ni mada gani ambazo zitatolewa huko na ni watu gani ambao watatoa hizo mada? Tofauti na kwamba tumeshatambua atakayekuwa mgeni rasmi wetu ni Mheshimiwa mkuu mwenyewe, Waziri Mkuu wa nchi, Kassim Majaliwa. Sasa ni watu gani ambao watakuwa wanahusika that day na katika kutoa mada?
Okay. Kabla sijaenda kwenye mada, labda tu kuna fursa nyingine ya biashara ambayo tumeifungua kwamba kuna wale wadhamini ambao tunawakaribisha waje kudhamini hili kongamano, na bado tunahitaji wadhamini wengi zaidi, na wadhamini hao wataweza kuonyesha na wataweza kutambuliwa katika mkutano wetu huu wa TEHAMA wa mwaka huu. Lakini mada ambazo zitazungumziwa ni masuala ya uchumi wa kidijitali ambao tutazungumzia siku ya kwanza, lakini vile vile tutazungumzia jamii ya kidijitali. Kwa mfano mwaka huu tunakwenda kwenye Tanzania ya kidijitali. Kwa hiyo mada ya mwaka huu ni Tanzania ya kidijitali, lakini tutazungumzia zaidi kwenye masuala ya uchumi wa kidijitali, lakini vile vile jamii ya kidijitali. Nafikiri watu wengi siku hizi hapa tuna simu na tuna vitu ambavyo tunaweza tukaingia. Sasa tunazungumzia jamii ya kidijitali, lakini vile vile tunazungumzia utawala wa kidijitali. Kwa hiyo jinsi gani ambao tumejiandaa kwa vitisho vya kidijitali.
Hapa tunapozungumzia jamii ya kidijitali tunazungumzia pia mitandao yetu ya kijamii kama labda Instagram, Facebook, maana ndo vijana wametaradadi huko.
Kabisa kabisa, hawa tunawagusa jinsi gani ambao tunaweza kutumia teknolojia zinazoibuka.
Tunawagusa hawa.
Hiyo ndo tunasema kwamba ni jamii ya kidijitali. Na ndo maana sasa hata wizara kwa mwaka huu imeona kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kuja kuwasaidia vijana ambao wanasuluhisha au wana program ambazo zinahusiana na masuala ya mitandao ya kijamii.
Oha.
Ndio.
Okay, jamani, mambo ni mengi, mambo ni mazuri, mambo ni makubwa, yanazidi kupamba moto. Tarehe 20 mpaka tarehe 19, nimeanza kubadilisha. Tarehe 19 mpaka tarehe 22 tuna jambo letu jamani. Maana tarehe 19 maonyesho nini, karibuni. After tarehe 20 mpaka 22 tuzo zinapamba moto, mafundisho, masomo yote yatakuwa pale. Jamani, mmepata vitu vingi, sio? Hatujamaliza. Hatujamaliza. Nataka tu niwapeleke mapumziko mkashushe pumzi alafu tunarudi hapa. Lakini nikwambie, ndo nawaambia sasa, the Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo ambacho kipo hapa hapa jijini Dar es Salaam, Mwenge hapo.
Kutupeleka darasani
Fika basi pale, nenda kajisajili ili uweze kuwa miongoni mwa wanafunzi bora katika ngazi ya certificate na diploma unapoenda kujifunza kozi kama IT, business administration, accountancy, procurement and supply, front office and hotel management. Ila vile vile kuna kozi, ofa ya kozi fupi kama video production, electrical installation, graphic and design, na CCTV camera na nyingine nyingi sana. Na kutajia namba za simu ili uweze kuwapigia, wapigie kupitia 0754 864361 au 0715075840. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
kwa maendeleo ya viwanda.
Tunaenda mapumziko alafu tunarudi sasa hivi. Kama ndo kwanza umejiunga na sisi, tuko mbioni kumaliza, lakini bado tuna mambo mazuri ambayo unapaswa kuyasikia hapa. Tuko hapa na Mr. Tumaini ambaye ni coordinator wa hizi tuzo za TEHAMA tunazozizungumzia kila siku, unazisikia hapa, zinaenda kufanyika hivi karibuni Arusha pale. Jamani, karibuni sana, kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22. Kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22. Kwa hiyo karibuni sana. Maznat kwanza, ndugu yangu, akienda kule napo apake makeup.
Tumependeza na tunazidi kuenjoy kwa raha zetu, kwa shida za wengine, kwa sababu sura zetu zimependezeshwa na Maznat. Sisi wazuri, lakini Maznat wametuongezea uzuri wetu. Na unapokwenda katika mkutano mkubwa kama huu, kuna watu wazito kule wanakuwepo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hutaki kuona kama Beti Shomvi. Lazima upendeze, udamsh, Ukikaa pale unaendana na mkutano, Mkutano mkubwa huu.
Mkutano umenifurahisha.
Sio kwenda kwenda tu.
Mkutano mkubwa, sio unaendaenda kama umeamka.
Iwe vipi?
Unaenda kama unataka kuamka.
Kwa hiyo kupitia 0712000666 au 0752444470 piga simu uende ukapendezeshwe kwa raha zako, kwa shida za wengine. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kujifunza masuala mazima ya urembo, pia fika pale Mikocheni kwa Usama, ndiko saluni ambapo inapatikana hapa. Utajifunza mambo mengi sana, kufanya pedicure, manicure, kushona nguo, kutengeneza keki, kupamba maua na kadhalika. Basi mambo yanakuwa maresh kabisa. Bado tuko na Mr. Tumaini ambaye ni coordinator kutoka Tume ya Tehama, na kama unavyofahamu tuna jambo letu kuanzia tarehe 19 kule Arusha katika ukumbi wa ICC. Una jina refu? ICIACCC.
AICC.
AICC Arusha.
Tarehe 19 maonyesho, tarehe 20 ndio jambo letu. Nataka wapate faida watazamaji. Tunawakonvinsi wawepo kwa wingi. Binafsi
Na Mazna atatufadhili vizuri usoni.
tutakuwepo. Lakini pia faida gani ambayo anakwenda kufaidika huyu mtu ambaye hayupo katika masuala mazima ya Tume ya Tehama, anakuja kujiunga kwa shilingi 400,000? Ni vitu gani ndani atafaidika navyo akitoka pale anakuwa mpya?
Atamani kuingia sasa mwenyewe jumla jumla.
Yeah. Kwanza kabisa kwa faida ya watazamaji kwamba huu mkutano wa Tehama ni sehemu ya watu kukutana na kubadilishana mawazo, lakini hii ni sehemu ya watu kufanya biashara mbalimbali, kwa sababu kama nilivyosema awali tunategemea watu 1000 watakuwa katika ukumbi wa AICC Arusha. Kwa hiyo kwanza watajifunza masuala mazima ya Tehama, watajifunza mambo ya ujasiriamali wa Tehama, kwa sababu kila mtu siku hizi ana uwezo kabisa, hata ukiwa na wazo tu, Tehama inaweza kukufanya ukaweza kufanya biashara, ukalikuza wazo wako kwa kutumia Tehama.
Ukalikuza wazo lako.
Kwa hiyo watu watafaidika, yoyote yule atakayefika, hata kama sio mwana Tehama, lakini ataweza kujifunza, ataweza kusikiliza na ataweza kuondoka na kitu ambacho kinaweza kikamfanya kusema kwamba na Tehama sasa hivi inawezesha. Tehama inawezesha kila mtu anaweza akapata chochote au anaweza akaanzisha chochote kile, hata kuuza kwa kutumia Tehama. Na hivi karibuni kama mnavyojua kwamba shirika letu la Posta limefungua masuala ya duka la mtandao.
Yes.
Kwa hiyo mtu yeyote yule, Tehama inawezesha watu kufanya biashara, na kwa hiyo ni tunawakaribisha sana na tume inawakaribisha wadau wote wa sekta hii au wa sekta tofauti kutoka ndani ya nje ya Tanzania kuhudhuria mkutano huu wa siku 4.
Na kama ni siku hizi nne, ina maana zimedhaminiwa vizuri, kuna wadhamini katika hizi siku nne, si ndio?
Ndio.
Lakini bado tunaruhusu, lango liko wazi la wadhamini. Sasa kwanza tuwaambie wadhamini waliopo, ili watu waelewe kwamba kama mdhamini huyo yupo, mimi mwenyewe nikienda na connect na mimi ni nani siende.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Yeah. Kwanza kabisa tunaendelea kukaribisha wadhamini. Kama nilivyosema, wadhamini, hii ni sehemu ya kufanya biashara, ni sehemu ya kukutana na wadau mbalimbali, ni sehemu ya kubadilishana mawazo.
Sasa
Kwa hiyo wadhamini ambao wameshirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia na Tume ya Tehama kufanikisha mkutano wa mwaka huu, kwanza ni UNDP, shirika hili la maendeleo, UNCDF, Tanzania Private Sector Foundation wapo, tuna kampuni inaitwa Liquid Telecom, Lenovo kampuni ya Tehama inakuja, Huawei hao nao wamefanikisha.
Lenovo wamo, simu zinaweza zikawepo
Ndio.
Yes.
mwanne simu.
Selcom kampuni ya inayohusiana na masuala ya kibenki ya Selcom nao watakuwepo. Lakini vile vile tunaendelea kukaribisha wadhamini mbalimbali waweze kuja kuwa sehemu ya mkutano huu, na watafaidika sana kwa sababu wataweza kukutana na watu mbalimbali. Kumbuka kwamba kuna watu zaidi, kila wilaya italeta mwakilishi kwenye huu mkutano.
Ah, okay. Sasa
Ndio, mimi Najma nataka niseme kitu hapa kwa wadhamini waliotajwa hapa. Mimi nasema we Mtanzania ambaye usione 400,000 hela kubwa sana. Ni hela ndogo sana kwa sababu connection ambayo unakwenda kuipata katika huu mkutano, yaani ni kikubwa zaidi kuliko hata 400,000 ambayo wewe utaona kama kubwa kama nyingi.
wewe acha kabisa
Ni vitu, ni connection kubwa kubwa, unakutana na watu tofauti, kila mtu ana kichwa chake pale, katengeneza hichi, katengeneza hichi, katengeneza hichi.
network unaoenda kufanya pale inakutoa kabisa.
Sasa basi kwa hawa ambao wataingia na mwisho wa siku watashinda katika hizo tuzo ambazo mmeziandaa, wanakuja kunufaika vipi na wao baadaye kwa namna moja ama nyingine, ili katika kuwavutia wengine sema na mimi mwakani ngoja nishiriki hizi tuzo.
Ngoja na mimi nishiriki. Yes.
Yeah, kabisa. Kwanza watakuwa wametambuliwa, wizara itakuwa imewatambua na tutaweza kuwatambulisha katika jamii kuhusiana na hizo tuzo zao. Na kama mnavyojua, mtu unaposhinda tuzo inaonekana kwamba wewe ni bora katika hiyo sekta au katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwa kuwatambua tunakuwapa tuzo ni heshima moja kubwa sana ambayo serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itakuwa imewatambua, lakini vile vile itakuwa imewapa wigo mpana zaidi wa kuweza kufanya shughuli zao.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa wale ambao ni wabunifu 10 wale tuliozungumzia, wale pia wananufaikaje?
Ndio. Wale
Zile nafasi za upendeleo.
Zile nafasi mwanne jamani, amesisitiza.
yeah, zile nafasi za upendeleo kwanza tutakuwa tumewatambua mchango wao katika nchi, na wizara itaweza kuwasaidia kwa kipindi cha mwaka mmoja ili mmoja, yes, mwaka mmoja mzima, ili sasa waweze, kwa sababu kumbuka kwamba hizi biashara ambazo wanazokuja nazo ni zile ambazo hazijaingia kwenye soko.
Mwaka mmoja mzima.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tutawasaidia hasa kwa kupitia kituo chetu cha Soft Center, waweze kupeleka bidhaa zao. Tutawasaidia kama kuna mapungufu ambayo walionayo, basi wataweza kusaidiwa ili waweze kwenda sokoni.
Okay.
Ndio.
Nimetaka nini tena ndugu zangu?
I say jamani, mtakie nini tena?
Mwaka mzima. Wewe kama hujatoka ndani ya mwaka tena basi.
Tunakushukuru. Utakuwa na lingine. Lakini tunakushukuru sana kabla hatuja tukiwa tunataka tuondoke hapa, la mwisho kwa kidogo sana unataka kumalizia kuasisitiza
Nawasisitiza tu kwamba tunawakaribisha sana wadau mbalimbali wa TEHAMA na wasio wa TEHAMA waje Arusha waweze kuona utofauti. Tunakwenda kujenga Tanzania ya kidijitali.
ya kidigitali.
Digitali.
Kwa hiyo karibuni sana wote mje tujenge Tanzania ya kidijitali kwa pamoja.
Takuja.
Hatuwezi kujenga Tanzania ya kidigitali kama hujapata chanjo. Wizara ya Afya inawatangazia wananchi wote kwamba kampeni ya utoaji wa huduma ya corona, yani Uviko 19, inaendelea nchini. Sawa, tena nchi nzima. Kampeni hii inafanyika kwenye mikutano ya hadhara, viwanja vya michezo, vituo vya usafiri, taasisi za umma na binafsi, minada, magulio, vituo vya huduma za afya, nyumba za ibada na maeneo mengine ya mikusanyiko. Walengwa wa chanjo hii ni watu wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, na inatolewa bila malipo. Pata chanjo sasa, jikinge, wakinge na wengine. Mimi nimepata chanjo tayari, mwana umepata chanjo? Unasubiri?
Nini msuri mimi ndalikizo?
Ndio umerudi sasa ukapate chanjo.
Naenda.
Mimi nimepata chanjo, wewe pia kapate chanjo.
Naenda.
Tunavoenda sasa tarehe 20 kule tunaenda hea hea, mtindo mmoja, tuko fit, tumekamilika, safi kabisa.
Karkit. Tarehe 19 hiyo.
Kwanza mimi naye tuifute tarehe 20, tarehe 19 maonyesho.
Tarehe 19 maonyesho free of charge, bure kabisa. Kila mwana Arusha, mwana Dar es Salaam, mwana Manyara, mwana sijui Moshi, tukutane pale bure.
Tukutane AICC pale.
Alafu kuanzia tarehe 20 pale tufanyeni mchakato wa kujisajili sasa. Lakini kwa wale ambao hawapo katika taaluma hii ya TEHAMA, lakini wale ambao walikuwa ndani katika mfumo 350,000 ndio wanalipia.
350,000 tu.
Mpaka tarehe 22 unakuwa ushaondoka na kitu kimejaa, unaenda kuanzisha jambo lako na wewe.
Basi ndugu zetu.
Sasa nini?
Mapema. Lazima upate picha na waziri mkuu.
Bwana Tumaini, shukrani sana kwa time yako.
Nawashukuru sana DADAZ, kwa asanteni sana.
Tunashukuru sana. Naomba utufikishie salamu zetu kwa TEHAMA.
Ndio.
Tunawashukuru sana na kwa kuwa pamoja na sisi na kuendelea kuwa pamoja na sisi. Tuko pamoja, hatutawaacha. Tuko mpaka tuhakikishe hili shughuli imekaa poa.
Gurudumu linaendelea zaidi.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Tukushukuru sana wewe pia ulitutizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa DADAZ. Mwanne tuage tuondoke. Mimi nataka niondoke.
Ulikuwa nasi hapa takriban lisaa zima, mengi sana umejifunza sana kupitia sisi humu ndani. Hatuna la ziada. Kesho nao pia ni siku DADAZ kwa hewa, Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante pia kwa kuchagua YouTube channel yetu EAST Africa TV, lakini pia Facebook page yetu EAST Africa TV pamoja na Instagram page yetu EAST Africa TV. Mimi naitwa Mwanne Bint Othmani, nilikuwa na Najma Pontobi pamoja na mgeni wetu Mr. Tumaini. Asante pia kwa Boniface Davis ambaye yeye alikuwa mshauri wa mahusiano, tulikuwa naye pale mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki. Tunawatakia utazamaji mema vipindi ambavyo vinaendelea. Bye bye.